Me again, Bongo Information Technology. Kwa mara nyingine tena nimeweza kupata malalamiko kwamba kuna baadhi ya VPN ambazo zinafanya kazi na ambazo hazifanyi kazi, na vile vile kuna zile ambazo zinafanya kazi lakini zinafanya kazi kwa kusuasua. Lakini leo Bongo Information Technology niko hapa kwa ajili ya kukufundisha namna ambavyo unatakiwa kufanya kwenye baadhi ya VPN. Okay, lakini pia kuna baadhi ya VPN ambazo niliweza kuelezea kwamba kuna aina nyingi za VPN. Kuna zile VPN ambazo ili ziweze kufanya kazi unatakiwa uweze kuiconnect pamoja na mafaili yake. Na kuna vile vile kuna namna ambavyo unaweza ukatengeneza zile wanaita faili. Kwa mfano moja ya VPN ni Tunnel, kuna NapsternetV, kuna HTTP, kuna VPN nyingi tu ambazo zinahitaji kutengenezewa mafaili ili ziweze kufanya kazi kwenye muundo. Na vile vile sifa za VPN kama hizo huwa zina uwezo wa chapu, yani huwa ziko chapu na vile vile huwa ziko faster, huwa zigomigomi. Na kuna baadhi ambazo zinakuwaga na nini, zinakuwa na limit. Lakini nimepewa malalamiko kuhusiana na VPN ya WireTun. Hii WireTun ni watumiaji wa Tigo, vile vile najua wanajua namna gani WireTun inavyofanya kazi. Lakini kwa wale ambao hawajui VPN ya WireTun inafanyaje kazi, leo nitakufundisheni namna ambavyo unaweza ukaitumia. Leo sina maneno mengi, nitaingia moja kwa moja kwenye application ama katika VPN yetu ya WireTun. Kwa nimeifungua. Kwanza hakikisha kabisa una download, iko Play Store, unaandika WireTun. Naweza nikaenda kwa mfano, mimi ndo niko nimeiunganisha hapo, ndo niko naitumia kama mnavyoona hapo WireTun. WireTun. Andika kama hivi, utaweza kusearch. Utaweza kusearch, utavumilia kulingana na nini VPN ambayo WireTun ni VPN ambayo wenyewe haina limit kwamba utumie MB ngapi, bali huwa limit yake ni kwenye muda. Kwa hiyo ukiwa unaitumia pale ukiconnect first time itakuandikia umeiunganisha kwa dakika 15. Kwa hiyo mwanzo unatumia dakika 15 kwa free, na vile vile zikikaribia kuisha unaweza ukatazama matangazo free kabisa na ukaongezewa muda mwingine. Kwa hiyo hii ni VPN ambayo inatumia muda tu, haina masaa, haina limit kama MB ngapi, bali unaweza ukatumia hata GB ngapi kulingana na mtandao wako ukiwa umenasa fresh. Hakikisha tu mtandao wako uwe 4G. Kwa hiyo nimeweza kuisearch hapo WireTun. WireTun nimeisearch inakuwa hivi. Inakuwa hivi, WireTun ndio hii hapa. Kwa hiyo ukishaifungua WireTun, ukishaifungua ndio una download, kisha download unaifungua, uhakikisha na kwenye simu yako ama kwenye line yako kuna MB kama 3 au 2 ili iweze kufanya kazi. Bila kupoteza muda, twende kwenye upande wa VPN yenyewe ya WireTun. WireTun ndio hii hapa. Mimi nikishakwisha kuiconnect, iko connected, ndio niko naitumia kwa sasa hivi. Kwa hiyo hapa kuna dakika 24. Kwa hiyo mimi na dakika 24 katika kuitumia hii VPN. Na vile vile unavyoona sekunde zinashuka chini, maana kama zinaenda. Kwa hiyo zikiwa zinashuka hapa imebaki dakika 23. Kwa hiyo nina muda wa dakika 23 kutumia free data kwenye upande wa Tigo. Kwa hiyo hii ndio WireTun. Iko hivi. Kwa ukishamaliza kuiconnect kwa mara ya kwanza ikawa connected, yani kisha kuwa connected kama hivi, ukaitumia hapa juu hapa, hapa juu hapa, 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 hizi mistari ya data hii. Sorry, ngoja nikuoneshe vizuri. Kwenye mistari ya data hapa, hiyo huwa inapanda na kushuka, inapanda na kushuka. Kwa hiyo kitu inatakiwa iwe stand, yani isicheze cheze. Hii ikicheza cheza inakuwa inaashiria kwamba haija connect, yani kwamba mtandao umeshashuka chini, hauko sawa. So ukiona unashuka shuka hivyo, ambacho unatakiwa kukifanya hapa, hautaweza kuangalia, bali utakuwa na uwezo wa kuchat tu, hautaweza kuangalia video. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya wewe ni kuscroll simu yako kwa chini hivi. Ukisha kuscroll kuna neno limeandikwa airplane mode. Utawasha airplane mode, utaizima na kuiwasha pia. Kwa hiyo hapa line zitaanza upya vile vile na data itajiwasha automatic. VPN haito disconnect, bali itakuja na kasi nyingine ambayo itakuwezesha wewe kuangalia video ama kutuma message kama itakuwa imegoma.
Kwa hiyo kwenye upande wa VPN ya WireTunnel au WireTun ndo iko hivyo. Vile vile sifa ya hii VPN ya WireTun yenyewe ina uwezo wa kufanyaje? Unaweza kuitumia wewe kudownloadia chochote kile ambacho unakitaka kulingana na uvumilivu wako au kulingana na mtandao wako utakavyokuwa. Kwa especially wale ambao wanatumia simu zao zina 5G wanafurahia, wale ambao simu yao zina 4G wanafurahia pia. Kwa hiyo hiyo ndo WireTun inavyofanya kazi.